Habari, kwa majina naitwa Theobald Joseph Panga, mkurugenzi wa Panga Organic Bee Farm. Panga Organic Bee Farm tupo kwenye maonyesho haya ya Tanzanite Trade Fair Manyara. Tupo katika banda la TWCC. Fika hapa utapata huduma mbalimbali za ufugaji wa nyuki, lakini pia utaona mazao mbalimbali ya nyuki. Hapa tuna mazao mbalimbali ya nyuki. Kwanza kabisa tuna asali. Tuna asali za nyuki wakubwa kama unavyoziona hapa. Asali zetu hizi ukizitazama, rangi zake unaziona ni tofauti tofauti. Hii ni kutokana na aina ya maua yanachangia asali kuwa na rangi tofauti tofauti, lakini pia ladha tofauti tofauti. Kuna asali pia ya nyuki wadogo, ya nyuki wakubwa ambayo ina ladha ya uchungu. Hii ni asali tiba, inatokana na mmea ambao unatoa asali hii yenye ladha ya uchungu. Lakini pia ukitazama tuna asali ya nyuki wadogo. Asali ya nyuki wadogo hii tunazalisha kutoka kwa nyuki wadogo. Ni asali ambayo inatumika pia katika tiba. Ni asali nzuri sana na inatumika katika tiba. Tuna asali pia ya nyuki wakubwa ambayo ni asali ya masega. Tuna nta. Hii nta ya nyuki inatokana na makapi yanayobaki kutoka kwenye masega. Tukishakamua yale makapi ya masega ndio tunatengeneza nta. Nta hii inatumika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali, mfano sabuni, mafuta ya kujipaka, mishumaa, lakini pia tunatumia kwenye ufugaji wa nyuki kupaka kwenye mizinga kwa ajili ya kuvutia nyuki. Lakini nta hii pia inatumika katika sanaa mbalimbali, kutengeneza vinyago vya aina mbalimbali, pia inatumika katika uchoraji. Zao jingine ambalo tunalo ni chavua ya nyuki. Chavua ya nyuki ni ule ungaunga ambao nyuki wanakusanya kutoka kwenye mimea. Chavua hii hutumika kama lishe lakini pia kama tiba. Chavua ya nyuki ina utajiri mwingi wa virutubisho, hasa hasa ina utajiri wa protini na vitamini nyingi. Protini hizi na vitamini hizi zinasaidia kwa wale wenye upungufu wa protini na vitamini mwilini, inasaidia kuongeza protini na vitamini. Lakini pia inatumika katika tiba ya magonjwa mbalimbali mwilini, mfano vimbe mbalimbali mwilini, pia kansa mbalimbali mwilini inasaidia kupambana nazo. Pia ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na sumu, lakini pia na vijidudu mbalimbali mwilini. Chavua hii ya nyuki inatumika pia katika tiba ya matatizo mbalimbali ya mfumo wa uzazi wa kiume na wa kike. Chavua hii ya nyuki utaipata pia katika meza yetu hii ya Panga Organic Bee Farm. Lakini pia tuna gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki ni zao mojawapo la nyuki, na zao hili linatumika katika kutengeneza madawa ya aina mbalimbali. Pia tuna bidhaa nyingine inaitwa mkate wa nyuki. Mkate wa nyuki ni zao mojawapo pia la nyuki. Pia Panga Organic Bee Farm tuna huduma ya mizinga. Tuna mizinga ya kisasa. Tuna mzinga huu hapa unaoitwa Tanzanian Top Bar Hive. Mzinga huu kama unavyotazama hapa kwa ndani una vibao kama hivi, ambapo kwenye vibao hivi nyuki wanajenga masega yao katika vibao hivi. Kila kibao nyuki wanajenga masega, ambapo inamrahisishia mfugaji wakati anapofanya ukaguzi wa mizinga, lakini pia anapofanya uvunaji. Unachukua kibao, unakata sega, unalirudisha kibao. Lakini pia mzinga huu unamrahisishia mfugaji katika ukaguzi na katika uvunaji. Panga Organic Bee Farm tuna mashamba mbalimbali ya ufugaji wa nyuki ndani ya halmashauri ya wilaya Babati, tuna shamba Bonga na tuna shamba pia Galavu. Kwa huduma za kutembelea mashamba yetu unakaribishwa sana, unaweza ukatembelea kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kujionea mengi tunayofanya katika shughuli zetu za ufugaji wa nyuki. Pia Panga Organic Bee Farm tunatoa elimu ya ufugaji wa nyuki, lakini pia elimu ya matumizi mbalimbali ya mazao ya nyuki na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Tunakaribisha sana Panga Organic Bee Farm kwa huduma mbalimbali za ufugaji wa nyuki Na leo tupo hapa katika banda la TWCC katika maonyesho haya ya Tanzanite Trade Fair. Karibuni sana.
Mawasiliano. Namba.
Namba za simu ni 068 467 9134. Karibuni sana.